Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia:
Wabunge wanawake Jumuiya ya Madola kukutana Arusha.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tarehe 17 ya mwezi huu anatarajiwa kufungua semina ya wajumbe wa chama cha wabunge wanawake wa mabunge ya nchi wanachama Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika itakayofanyika mkoa wa Arusha uliopo kaskazini mwa Tanzania. Akizungumza Job Ndugai, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema kuwa semina hiyo itakutanisha washirika 50 kutoka nchi 18 Jumuiya ya Madola. Nchi hizo ni Afrika ya Kusini, Botswana, Cameroon, Ghana, Kenya, Lesotho, Malawi, Msumbiji, nyingine ikiwa ni Namibia, Rwanda, Sierra Leone, Ushelisheli, Tanzania, Uganda na Zambia. Kauli mbiu katika semina hiyo ni kuboresha ushirika wa wanawake katika michakato ya uchaguzi. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kuwa miongoni mwa malengo ya semina hiyo ni kuboresha ushiriki wa wanawake katika michakato ya uchaguzi ili kuongeza idadi ya wanawake katika vyombo vya taasisi zenye maamuzi.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.